Commissioner, nisizungumze. Tunataka Kauma constituency. Mwataka nyie hamtaki? Tunataka eneo bunge la Kauma. County Commissioner, unanisikia? NADCO report itaenda kutekelezwa. Jana tulikuwa na mkutano na Baba Raila Amolo Odinga. NADCO report inaenda kutekelezwa. Na kama kuna constituency yoyote ndani ya Kilifi County Commissioner, wewe rafiki yangu wa karibu, tunazungumza mambo mengi. Constituency ya kwanza ndani ya hii Kilifi County iwe Kauma constituency. Iwe Kauma constituency, tunataka tujitawale wenyewe, nguvu nyingi ndani ya Kauma, pesa zaidi. Kwa nazungumza na Mheshimiwa Tungule pale. Hao pala kumi hao wamekuja hapa rafiki zangu. Huyu Tyson ni rafiki yangu. Mimi niko na shamba kule pala kumi. Lakini wamesema hawajui wako west wala wako east. Wako hapo katikati. Wachama wa Malawa kale Gandeya Zulu wabaki, wachama kukala Kauma wabaki. Mambo ya jina la Kauma constituency ni jina la kabila. Watu miangu wanasagala wazungumze. Kala mamala ribakiro Kauma constituency, hebu fundeka jina la kutanganya kila mtu. Ewe Jareboni constituency. Hiyo ya Kauma. Yaani sisi wa Kauma lazima tusikike pahali, Mheshimiwa Gavana. Hili Kauma litabaki kuwa Kauma constituency. Kama amani na sufura sauti, kuna constituency ya Kwehu na Mbeyu Ndiari. Hello? Nibambele chitu. Nibambele chitu. Dokala Mbeyu Mwanyanje, ndiye chilongozi wa chiche hachei, ndani ya bunge la kitaifa kwa mara ya hili vinawafanya. Kuna kuhehera kwa kupata constituency Kamwenzi. County Commissioner, ombi langu, kama utapewa constituency yoyote, Mheshimiwa Gavana, kuongeza ndani ya Kilifi, wacha iwe ya Kauma constituency, kule kwengine kuko sawa. Kule kwengine kuko sawa, na mimi najua hilo.